Alafu tuache na nafasi na wengine waweze kuendelea.
Asante sana Mheshimiwa Kamishna. Ni kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bima katika
Hawa Takaful DSC hao.
DSC.
Eh.
Hapa ni DSC.
Takaful hiyo hapo.
Takaful ya.
Bando la tatu.
Hawa tutarudi. Sorry. Sorry. Lile banda liko wapi?
Hapa hili.
Nafikiri ni muhimu. Tuendelee naibu kamishna Wakila.
Hongereni kwa kazi.
Asante sana.
Asante sana na Mheshimiwa Kamishna wa Sera. Mimi naitwa Khadija Saidi, ni naibu kamishna. Mheshimiwa Waziri, katika kutekeleza mpango mkakati wa wizara, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania hivi sasa ipo katika utekelezaji ule wa kuongeza elimu angalau ikifika mwaka 2030 uelewa wa bima kufikia 80%. Katika hilo mamlaka inataka kuongeza wigo katika bima za Kiislamu ambazo ni takaful. Bima hizi zinatumia sheria ya Kiislamu. Sasa katika banda hili ambao unaona mbele yako ni wataalamu wa hizo bima za Kiislamu. Kwa hiyo napenda kukaribisha katika banda hili. Lengo ni kuongeza uelewa wa bima. Kweli uelewa wa bima ni mdogo sana, lakini tumo katika kupanua wigo. Asante mheshimiwa.
Chochote kwa ufupi?
Na karibu mheshimiwa. Banda hili la kituo cha usimamizi kituo cha usimamizi wa huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya kiuchumi na kibiashara ya Kiislamu ni moja ya, kama alizungumza naibu kamishna, ya kazi tunazofanya ni masuala ya bima. Bahati nzuri katika mpango wa taifa wa kuongeza matumizi ya huduma za fedha kwenye framework ya 2018 mpaka 22, pametajwa kwamba moja ya vitu vya kuongeza ni masuala ya uwekaji, masuala ya bima. Na sisi kuna hii bima inaitwa Takaful. Sasa bima ya Takaful ni kwamba yenyewe imejengeka katika msingi ambao wale wanaopata huduma hii ndio wamiliki wa mfuko wenyewe wa bima. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni hao operators watakuwa wanasimamia kwa niaba ya wale wamiliki wa zile fedha, lakini wao wanapata fee yao, wakala fee au operators fee, na pia mle mle kuna mfumo ambao zile fedha pamoja na kusimamia hao wanaopata hizo huduma, kuna uwekezaji pia utafanyika pale ambayo tena inakuja inarudi kwao kama faida. Kwa hiyo tunategemea ikiwa hizi huduma, na tunashukuru TIRA na serikali kwa ujumla inazipa kipaumbele sasa, zitaongeza wigo mpana sana wa matumizi haya ya huduma za bima na kuendana na mpango wa taifa wa maendeleo Vision 2025, kuendana pia na mpango wa kuongeza financial inclusion, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila ambaye anastahili kupata bima anapata. Kuna bima za afya, kuna bima za general insurance ya Takaful kama magari na vitu vingine, kuna bima kwenye masuala ya uwekezaji, kuna bima mpaka kwenye masuala ya pension fund, yani mpaka pension fund zinaingia humo. Kwa hiyo kama wigo utapanuka sana pale ambapo huduma hizi zitakapokuwa zimeanza rasmi.
Labda jingine mheshimiwa ni kwamba hivi sasa ziko benki za Kiislamu. Sasa katika upande wa benki wanashindwa kupata fursa wateja wao kukatia bima ambazo zinaendana na misingi ya Kiislamu, yaani takaful. Kwa hiyo ndio tuna nafasi kubwa sana tukiweza kuendeleza hii bima ambayo ya Kiislamu tutaweza
Banka Takaful kama ilivyo banka insurance.
requirement ya za bima za benki, wateja wa benki ambao wamechukua katika Islamic benki, wachukua mikopo, wanataka kama zile za bima, watakwenda katika taasisi za bima ambazo zinatoa hizi products za Kiislamu. Kwa hiyo watakuwa hawavunji sheria. Nakushukuru mheshimiwa.
Tuendelee upande wa
Mambo ya bima pia nani?
Tunaelekea kwa Waziri Mkuu.
Hii nitaka comment ya bima.
Yeah, yes, please.
Mimi
Yeah.
Wiki ya fedha oye.
Oye.
Nimeambiwa.
Kwanza niwashukuru sana na kuwapongeza, niwape salamu nyingi sana za Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, ambao mimi nafanya kazi pia ofisi hiyo kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwape pongezi sana kwa kubuni jambo hili kubwa, na hasa Wizara ya Fedha, kwa kweli ni mara ya kwanza tunakiri kwamba tunaona ule mwamko, hongereni sana. Lakini la pili ni baada ya kufika hapa nimeambiwa kuna huko kwenye taasisi ya fedha, lakini kuna makundi kama matano yainishwa, mojawapo ikiwa la skimu ya bima, lakini pia wapo watu wa BOT kwa maana ya benki na mabenki, na wapo watu wanaohusika na masuala ya microfinance, lakini pia vipo mifuko ya hifadhi za jamii. Nadhani kama kuna mwingine nimemsahau, almost ni hayo makundi. Sasa kwa sababu nimetembelea eneo hili moja la bima na kupitia TIRA ambaye ndio mratibu na msimamizi mkuu wa shughuli hii, na tumetembelea pale pia chombo chetu cha usimamizi na masuala ya utatuzi wa migogoro pia. Kimsingi hawatatui, wanasuluhisha migogoro ambao hawajafahamika sana, lakini mimi nafahamu kwamba sheria wapo. Lakini kuna wadau wengine muhimu kwenye eneo hili ambao ni mawakala, kuna watu muhimu wengine ambao wanaitwa madalali, na kuna watu muhimu wengine wanaitwa wadhamini kwenye eneo hili. Na sasa leo tunakuja kwenye hii special scheme ya inaitwa Takaful. Sasa yote hii ni muhimu sana katika nchi zozote duniani. Mafanikio makubwa ya kulinda thamani ya afya, mali, lakini pia hata furaha, bima imekuwa ni taasisi kubwa sana ambayo inalinda maeneo hayo. Afya ya mwanadamu anapoiwekea bima, maana yake anakuwa na uhakika wa kesho yake au maisha ya baadaye, kwa sababu maisha yetu yanabadilika wakati wowote. Kwa hiyo kama anaweza akaweka bima kwa ajili ya afya yake, ndio mtaji kimsingi wa kwanza kuliko fedha wala nini. Mtaji wa afya, afya yako ndio mtaji wako. Lakini pili, baada ya afya kuwa nayo, mtaji wa pili unaofuata pale sasa ni kuwa na uchumi binafsi. Ufanye nini? Ufanye kitu gani? Ni mfanya biashara, labda ni mtu wa kusafiri, ni mtu wa kuwekeza hapa, ni mfanyakazi. Lazima sasa kwenye kile unachokitafuta au kukizalisha pia nacho kiwekewe bima. Ndio eneo hilo. Lakini tunaweza kuona sasa kwenye hii Takaful hapa mmeenda kujibu yale ambayo yalikuwa ni mapungufu sana kwenye ulimwengu wa bima. Labda maeneo mengine yanapaswa kuanza, kwa sababu hata kwenye riba, hata kwenye mikopo ya kawaida ya mabenki mengi kulingana na dini yetu ya Uislamu, masuala ya riba wakati mwingine ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, au kuna mfumo fulani ambao ni kama hitilafu fulani, kuna changamoto. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao tunaamini kwamba kama mtu akipata fedha apate anayostahili na asifanyie biashara tatizo la mwingine. Kwa hiyo hiki ndicho mmekijibu, na mimi niwapongeze sana TIRA, lakini pia hasa ndugu zangu mnakuja kwenye Takaful. Sasa itatugusa wengi tulio katika dini sasa kuona kwamba hatuna vipingamizi tena vya kuweza kuingia katika mfumo wa bima. Lakini nizungumze pia kwenye eneo hili la wasiwasi ulioko duniani huko nje. Sisi tunasimama kwa niaba ya serikali, lakini pia tunasikiliza kwa ukubwa na mapana wananchi wetu. Kumekuwa na malalamiko, nadhani nimeona kuna kitabu kimoja cha kuhusiana na bima, elimu ya kuhusiana na masuala ya bima. Kuna maswali yanayoulizwa kila wakati, malalamiko hasa ya sijui fanyeje, lakini mawakala wamekuwa wakilalamikiwa sana. Sasa ile neno wakala nadhani mlilifanya vizuri na wenyewe pia mtolee elimu zaidi, wakala ni nani, anakuwa na sifa zipi na vigezo vipi. Wamekuwa sehemu ya kupunguza uaminifu kwa watu kuamini kujiengage katika biashara hii. Lakini wapo wengine ambao wanalalamikiwa zaidi kabisa na kwa jina lao tu ni mashaka, madalali. Dalali iwe kwenye ardhi, dalali iwe popote pale, kidogo ile lugha, yani kusema ni dalali, yani mtu anafikiria katika negative badala ya kufikiria positivity. Kwa hiyo hilo nayo pia tuifanyie kazi. Dalali ni nani na nini maana ya dalali na uhalali wao, kwa sababu unaona dalali ni kama mtu ambaye yuko katikati kwa ajili ya kupata kwanza faida yeye, kukupiga, Waswahili wanasema lugha kwamba anataka kupige kwanza, ili mnawafahamu kwenye nyumba huko, tutafuta nyumba za kupanga mtaani, dalali anazalisha na yeye za kwake. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa zaidi kiasi kwamba huyu mteja Hamasiki kuingia kwenye nani ya bima. Na naona kwa mfano kwenye maeneo mengi ambayo mnawekea bima, the higher the risk, nadhani the more the payment kwenye nani, kulingana na magari bima yake iko kubwa, lakini kuna eneo la nyumba watu hawaweki bima za nyumba, lakini mara chache sana ikapata ajali, lakini fedha yake ni kidogo sana. Lakini kwa nini tunafikiri wananchi hawajahamasika kuweka bima ya nyumba? Sasa unaweza kuambiwa 150,000, nyumba ina thamani kubwa kwa mwaka, na zinatokea ajali kwenye majanga ya moto, kwenye majanga ya mafuriko, wizi na vitu vingine vingi. Sasa huko na kwenyewe pia wananchi wakielimishwa wanaweza wakaingia zaidi katika eneo hilo. Tumeangalia sana kwenye magari nadhani, pamoja na mali, hata kwenye viwanda pia, bima za viwanda, jaribu kuona kwenye hayo maeneo na kutanua. Lakini sasa wakati huo Mungu amedefine vizuri huyu wakala ni nani na dalali ni nani, ili kurudisha ile trust. Kwa kweli sisemi kwamba ni wabaya wote, hapana, lakini ni bahati mbaya wanaingia watu wa aina hiyo. Kwenye sheria huku sisi tuna watu wanaitwa mabuchola. Ukienda kwenye TANESCO kuna watu wanaitwa vishoka. Ukienda kwenye nini, kuna kwenye waandishi wa habari kuna watu wanaitwa makanja. Sasa na huku kwenye bima wapo, sisi mnawahitaji, lakini ndio nachomaanisha kwamba hawa wanakuja kuchafua sana ile taswira na kusudio la serikali katika kutoa huduma. Lakini la mwisho sasa nizungumze tu kwamba kwenye aina pale ni rahisi sana huwa nasema, wanatoa mfano wakati mwingine, na nitaongea na watu wa benki kule tunataniana, lakini kuna message inaenda. Mara nyingi kwenye kumwengage mwananchi au mteja huwa ni kunakuwa na ushawishi na lugha nzuri na laini sana, na pengine wakati mwingine katika kumwengage mteja huwa anakuja mtu mwenye sura kama mama yangu hivi pale, anakwambia ingia, mkopo, bima, mambo mazuri, ila siku ya kudai anakuja kama katani, sura ngumu ya kazi. Kwa hiyo sasa hapo kwenye maeneo hayo ni vizuri pia tukajaribu kuangalia. Kwa mfano mteja anapoingia kwenye simu yake ya bima, na mtaangalia pia taasisi, naongelea sasa wale wateja wao, kwa maana agencies zinazotoa bima. Nyingine zimekuwa na changamoto, sisemi zote. Mteja anapata ajali au janga fulani ambalo kimsingi amelipia, kunakuwa sasa katika kufanya malipo yake ujanja ujanja mwingi, na ukitaka kulishuhudia hili, ukienda pale, tunataka kuomba takwimu kwa wale ambao ni wasuluhishi wa masuala ya bima, utakuta kesi nyingi sana. Ukienda mahakamani kesi nyingi sana, ukienda polisi kesi nyingi sana. Na inatokea wakati mwingine mtu amepata genuine ajali, lakini kunakuwa na bargaining wakati mwingine ya watu wasiokuwa waaminifu, labda msimamizi wa ile kesi ni polisi. Kunakuwa na bargaining fulani fulani hivi ambazo sio nzuri na zisizo nje ya msingi. Lakini pia kwenye wale wathaminishaji na penyewe kumekuwa na kutokuwa na uaminifu. Nasema hivyo kwa sababu hata kwenye ardhi pia wapo mtu anakuja kufanya tathmini, anauliza mueleweka basi kwanza kamishna, umuoneone ili aweze kukadiria juu. Na ipo watu ukiangalia kwenye uthamini, kama nataka kukopa benki nyumba yangu, thamani yake unajua inapokuwa ni tofauti na nikiwa naiuza. Yaani bei ya kuuza nyumba ni tofauti na ikithaminiwa kwa ajili ya kuchukua mkopo, na kuna mambo kama hayo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo kwenye eneo hili kwa kweli niliomba jaribu kuliona, tulifanyie kazi. Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko well very determined kuhakikisha kwamba tunawapa support yote, na niwapongeze sana Wizara ya Fedha, kwa kweli ni hatua kubwa nzuri. Leo tuna wadau wote wa bima hapa, ambapo hata wale ambao hawajafika basi kwa uwakilishi wamewawakilisha, na itakuwa ni platform nzuri ambayo kuunganisha maeneo hayo matano ya kifedha. Maana yake ni kwamba mna uwezo sasa wa kuzungumza, mahusiano yakawepo, lakini pia ni rahisi kuweza kuwaratibu na hata kuwasaidia, sio tu hao wenye taasisi, lakini pia hata wateja kulingana na huduma ambazo zinatolewa. Kwa hiyo mimi kwenye eneo la bima, hizo ndio comments zangu, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kweli tunawapongeza sana. Mheshimiwa Waziri naye pia anawasalimia sana. Hongereni, ni hatua nzuri, na tutazungumzia haya mambo kadri tunapopata fursa na kuweza kuwasaidia zaidi katika uratibu, lakini pia kuboresha sera na kutunga sheria ili ziweze kusaidia. Asante sana.
Mheshimiwa, nina moja tu la kuongeza hapo. Umezungumza kitu muhimu sana. Hizi huduma za takafu na ndugu zetu wa TIRA kama regulator na Wizara ya Fedha, tunashukuru sana kwana Mheshimiwa Kamishna alipokuwa kwenye stakeholders meeting Zanzibar alisema serikali mwanzoni kulikuwa na mpango wa kuja na regulations, special regulation kwa zile takafu toka 2014 zilikuwa tayari, lakini imekwenda serikali ikasema kuna mpango nini, kuna policy ya bima mpya Ambayo inakuja. Sasa tukizitoa hizi hapa sasa hivi zitakuja kufika kule mbele tena mnahitaji mje mrudi nyuma kwa main.
Kwa
So hold on. Lakini wakati wanaanzisha hii takaful sasa wamekuja na jambo zuri na tuwashukuru sana. Mheshimiwa Kamishna, mimi nilikuwa Burundi wakati huko Zanzibar na masuala haya ya takaful na Central Bank of Burundi wanaanzisha guidelines. Hata juzi tulikuwa ofisini TIRA pale, guidelines. Hakuna jambo kubwa ambalo wizara inafanya na TIRA inafanya kama kuhakikisha takaful itaanza ikiwa na guidelines. Huku kwenye Islamic banking hata guidelines hakuna mpaka sasa hivi. Sasa kwa kweli ni jicho jipya ambalo tumeliona kwa serikali. Sisi kama CIFCA ni tushukuru na tumewaahidi TIRA tutatoa ushirikiano wa dhati kuhakikisha hizo guidelines zinazingatia huduma hizi kwa kuwa zina peg kwenye sheria za Kiislamu, kuzingatia sheria compliance. Kuna standards za kimataifa ambazo zipo, tutahakikisha TIRA itakapolianzisha hili lazima ziwe zimekwendana na ile sheria compliance, na tunashukuru kwa hili. Bahati nzuri tuko na fikra ya PPP na serikali. Sisi kama sisi BOT tuko nao toka tumeanza, TIRA tuko nao toka miaka 2013 na pia sasa hivi CMSA. Labda nilikuwa sihitaji kwa sababu imeanza masuala ya Islamic bond, sukuk. Sasa na wao pia tumewaambia haya haya, jamani, msianze bila kuwa na nini guidelines. Commission tunaomba na ili utuchukulie guidelines za sukuk nazo zipo, na sisi kama sisi tuko tayari, wataalamu tunao ndani na nje ya nchi. Sisi hapa tuna MOU na Al-Huda Center for Islamic Banking and Economics ambayo makao makuu yako Dubai, na mnajua Dubai kwenye Islamic banking imeendelea. Pia tuna MOU na My Trade Finance Pty Limited, makao makuu yako Johannesburg, South Africa. Kwa hiyo tunapata exposure ya kimataifa kama CIFCA, uwezo wa kuisaidia serikali yetu kuhakikisha hizi huduma zinaanza, kuongeza financial inclusion tunao vizuri tu. Tunachohitaji ni ushirikiano na regulators wetu. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri hoye! Hakika kama ni mimi anaifanya.
Wiki ya fedha oye! Basi mimi niseme Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye aliyekasimiwa mamlaka na majukumu yote ya kusimamia shughuli zote za serikali, na sisi ni wasaidizi wake tukimsaidia wote kwa pamoja Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake, na hata kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa bungeni, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alisisitiza sana kwenye maeneo ya fedha, alisisitiza sana kwenye maeneo ya uwekezaji, lakini pia kuongeza mnyororo wa thamani kwenye mazao, lakini pia kwenye shughuli zote kwa ujumla. Na akasema yoyote yule ambaye anajitokeza kwamba atakuwa anaenda kutoa msaada au kujibu matatizo, kero, changamoto kwenye maeneo ya fedha, huyo ni ndugu yetu na tuungane naye. Sasa kwa sababu mmejitokeza na tayari mmeshaona association nyingi mnazo ndani na nje ya nchi katika ukanda wa kimataifa na ndani ya nchi na kimataifa, sisi tutawapa ushirikiano kama mtaenda na imani wizara kama wameamua kufanya hili, maana yake wameshawafungulia mlango. Kwa hiyo lile shaka iondoe kwamba tayari mna mlango na mtasikilizwa na shughuli hii yote itafanikiwa, kwa sababu nimeona pia hapa Yusufu umeielezea, nimeiona hapa katika maeneo yote. Kwa kweli tumedhamiria katika kunyanyua taasisi hasa kwenye sekta hii ya fedha ili kuweza kuongeza na kukuza uchumi zaidi. Kwa hiyo niwakaribishe, niwaondoe hofu. Kama kuna lolote, hizi ofisi zote mbili za kwenu, ofisi ya Waziri Mkuu na Wizara ya Fedha, hata vikao vya pamoja kwa wakati wowote tuko tayari kuweza kufanya kazi.
Tunafanya nao, tumeshafanya nao sasa.
Na karibuni na hongereni sana.
Asante sana.
Niwapongeza sana pia TIRA kwa kuendelea kuratibu vizuri shughuli hii. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru.
Sasa mimi utaipata ya kwangu. Naona amesahau. Haya, hongereni sana. Asante sana. Kiongozi, nashukuru sana. Hongereni sana.
Karibu Waziri Mkuu.
Kiongozi. Mama Samia oye! Vijana oye! Wizara ya Fedha oye! Wiki ya Fedha oye! Watanzania oye! Wanawake oye! Na wanaume je? Asante sana.
Naibu Waziri oye!
Mapromota oye! Ilala promoters oye! Aise, mko vizuri Sawa sawa.
Ndio timu yako eh? Asante sana. Naam. Asante.
Hey, haya kiongozi, I say, barikiwa sana I say. Umenifurahisha sana. Leteni. Tupeni tu kama kuna tandiko mnaweza mkaleta. Mimi napitisha tu kwa waziri mkuu baba hiyo. Sawa, asante sana.
Mheshimiwa Kamishna, asante.
Haya kaka. Asante sana.